Mkate ngumu mbele ya chai, lakini Gor serikali walichekelea AFC. Alafu bana, ukiona cha mwenzako chanyolewa ama chapakwa Blue Band, pia yako mazee, shughulika nayo. Game na Ngoma back with another episode. Niko na Mbogi Ndakas. Kuna kijana amegeuka comedian huku, kazi yake ni kutuchekesha. Gotea watu wewe kijana Liverpool.
Wolves ni nani?
Wolves ni Wolves.
Sasa unajua kuna katimu kanaitwa Kogalo. Mnasikiaje?
Kina nani?
Na masikio.
Nyinyi?
Si kama nyinyi venye mnasikia.
BB, yani mkate na kula fish.
Ah, wewe huwezi chekelea huyu.
Hata nashangaa. Mbona una waste time?
Jipia wewe.
Mkate na kula fish, unajua?
Kwani tofauti yako na mimi ni?
Defense ni.
Eh?
Si nyinyi ndio mlitangulia?
Wewe kwani wewe nani alipiga?
Mimi nilipigwa shootout.
So
Huyu alipigwa 90.
So ulipigwa huku pigwa.
ulichujwa ama hukuchujwa?
Nilipigwa shootout.
So shootout si part ya game.
Na wewe alipigwa 90.
Fuck you.
So shootout ilikuwa ya basketball.
Shootout namaanisha hizi timu mbili zimelemeana.
Eh.
So we have to go to penalties.
Tusisahau zile bao zenye AFC ilifunga hiyo game. Hizo bao mbili.
Eh.
Moja ya kugonga goalkeeper na ingine offside. Tusisahau. Ati mlibebwa ndo mrudi hiyo game.
Ah, ulikuwa refa?
Nilikuwa fan, nilikuwa naona.
Wewe ulikuwa shootout. Wewe ulikuwa shootout.
Eh.
Wewe ndio ulikuwa post. Pala kabisa. Gotea Mbogi wewe.
Ni aje mambo za masiku za madia za maya za mawix. Najua kila mtu kwenye yako ako very fine regardless of the rain. Ako gangari, ako ria katafa ya bumsha kalaka ra. Leo tuko wapi? Ha. Jana katimu kaingine kaile jamaa ya pang pang pang.
Eh?
Kuja hapa kisu toa ndani.
Kizu. For the first time bwana.
Jina ni ile ile Mukeveno is neighbor Tintin Container. Ama unaweza nita kwenu, nitakuja na mwavuli na gumboot. Panguze kiti tukae chini tu watch game. Car Pride, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, Ghetto All Stars, Zimmerman All Stars, Chapel. Kisima Blitz 44 nani? Kwa kina nani?
Logs.
Kina Ro.
Eh.
Muremi Karani.
Nakwambia jana, wachana na ule.
Kuna
Jana game ya City Sport. Walifunga bao ingine.
Leo hadi Hofla alirudi ground.
Woo!
Nani left ama nani?
Leta goalkeeper toa, bola anguka hapo.
Kila mtu ondoka.
Kila mtu kwanza ondoka, ngojea alikuje. Ikitu mlio.
Hata kule hivyo Ghetto Sportive tulipiga bao ingine ya kipro.
Ile ya kipro.
Enyewe huo gola alikuwa amebet. But
We.
tuanzie na ati ilikuwa cup weekend. Cup mingi zilichezwa, tulikuwa na Mozzart Bet Cup ambayo ni very similar to, in fact ni similar to FA Cup ya kule Uingereza, na vijana wa Kayole wapishi wa mikate. Unajua oven na Kiswahili inaitwaje?
Kipa kira, ki?
Pakatalishi.
Kipa kikatarishi. Imeanza na ki.
Imeanza like oven.
We inaitwa aje?
Mr. Umwa na kichwa.
Jujui.
Niko tu sawa. Haina shida, sijui.
Tuseme tu hujui, hatutakujudge.
Sijui. Eh.
We dance usijali.
Bora sitaita kipara, unaona?
Lale ameita kipara.
Si wewe?
Mseme atasema acha ujinga, hajasema.
Hujasikia kusema kipara?
Kipatarakrish.
Naitwa jokofu. But
Oh, jokofu ni
Eh.
BB bread.
jokofu ni fridge.
Acha ujinga.
Joko
Si fridge.
Mimi hii conversation siwezi ingilia. Juu sasa I don't know.
Si fridge.
Joko.
Tuweke kwa comments oven ni nini na jokofu ni nini.
Jokofu ni fridge. Acha kutuona, acha kuliona kaa hii jamaa.
Jokofu si fridge.
Eh, usikiza kwa ndoa yenu by the way.
Round of 32 Mozzart Bet Cup. Acha ujinga.
Handle your marriages.
Wewe unajua wewe sasa hata hujui kitu. So tulia tu hivyo.
We shut up.
Round of 32 Mozzart Bet Cup ilichezwa hii weekend. Tulikuwa na games za Sunday 8th of March, na the biggest result ilikuwa pale Nyayo Stadium, Gor Mahia wakihost wauaji wa AFC Leopards. Na Gor Mahia ni fit kukumbuka ati Gor Mahia ndo walikuwa finalist last edition, wakichujwa na Nairobi United, na BB Bread waliingia na wakapiga bao moja dakika 84.
Last season.
Kijana anapigwa saba na kuja kuua katibu super sub. Alafu the other big results, tulikuwa na Humphrey Aroko akipiga bao 4 against KU Hard Nuts. Kakamega Homeboys wakapatana na timu nyingine inaitwa Kipchimchim wakaichimba 3. Posta Rangers ikapatana na timu nyingine. Lakini kuna matimu mingi hii Kenya by the way.
Kipchimchim.
Kipchimchim.
Kipchimchim na ingine inaitwa Oinopsos.
Ni wapi?
Sijaisikia mimi.
Ati inaitwa aje?
Acha ujinga. Hey, if you know, you know.
Oinopsos ikapigwa na Posta Rangers 2-0. FC Dynamo yenye Division 1 hiyo tunaijua ikapigwa na Murang'a Seal 1-0. Alafu Nairobi United wakapatana na BMC All Stars wakaiambia Sakaja anaweza kuwa maybe mambo haiendi mzuri, lakini bao ni 8 ina hari.
Ja.
Kuta Collections nao ambayo inasaidiwa na Agustin Kuta, muuzaji wa magwanda sasa, wakapatana na KSG Ogopa, game ikaisha 1-0. Nilikuwa nataka kuanza na condolences kwa watu wenye wamepoteza life yao kwa the ongoing floods ama zile floods zimekuwa the previous days in Nairobi na all over the country. Tunawapea condolences zetu kama Game na Ngoma na kwa wenye wamepass, may they rest in peace.
Manze.
Aya.
Na pia kwa nani, kwa Engin Firat.
Engin Firat pia alipata heart
Manze.
Heart attack.
attack Istanbul.
Kakata ubembe.
Sasa hiyo ndio yenye tuna oh. Watafanya aje sasa?
Aye. Ya, si hata wewe unajua tu. Mbona nikwambie?
Acha nisimake joke, mji si funny. Haya. Twende tu straight kwa hii kitu inaitwa Gor Mahia. Na AFC Leopards wali lose shootout as venye mzee alisema hapo.
Eh.
Anajitetea.
Na kila mtu akawachekelea na tukakuja hapa na tukawachekelea na tukacheka na tukacheka. Alafu sasa wakapewa the other side ya mashemeji kwa draw. Wakapewa sasa hii side. Yeah.
Samaki nakula pamoja na mkate. Na tutoi mfupa.
Ai wala. Hawabahatishi.
Hai.
Game ikaanza na obviously changes zikamekiwa mingi sana, a lot of changes, wakaleta Wangai, but still squad ilikuwa hii ni Gor Mahia. But una make nini of hiyo result?
Ni a bad day in office tu.
Kweli.
Whatever ili happen, like cup games hazinanga mzoefu. Cup games tu zinakuwa na mzoefu maybe final. But huku kwingine huku, oh, round off sijui nani huko group stages. Hata si sisi tu, hata si za huku kwetu pekee, hata international cup games hazinanga ati mzoefu. Juu si magic ati team big inapigana na katimu kadogo.
Maji kwa Manchester na Gor. Timu gani ingine umesikia yenye ni kwa kaliba bigi kama hii imepigwa na katimu ka huko isipokuwa Man U ya Gor?
Oh, nafurahia venye
Siita iligonga na Bodo Glimt.
nafurahia venye hajajitaja, so kao ni katimu kadogo.
Bro, Bodo Glimt ndio wanaongoza ligi ya Norway.
Haya. Sasa wewe una make aje kuhusu hiyo game ya formerly Kayole Young Stars, sasa hii ni BB Bread?
Eh.
Si surprising.
Nini tu work hard. Waache Gor Mahia.
Kina nani?
Juu ujue walikuwa wametoka.
By the way, hiyo ni jokes. Hiyo ni jokes kwa players wa Gor Mahia kupigwa na timu kama hiyo.
Hata mimi in my opinion hiyo ni jokes.
Bro,
Hiyo ni jokes.
Cup tie haideterminingi wewe ni nani. Cup ties mzee anapigangwa.
Haupigangwi, unashinda.
Mtu anapigangwa. Ah, kwani ni mara ya kwanza?
Unashinda.
Mnataka tuende down in history?
Hawa ni international players.
Eh.
First of all.
Cup ties hakuna.
Hawa ni players, hawa ni player wenye wamecheza Harambee Stars. Tukitaja kina Millionaire, Kibwage, Stano au veterans kama vile Monotino walikuwa uwanja hiyo game. Mlikuja tena mkaleta bado Masika. Angalia the caliber ya opponent mwenye mko na yeye. Umse anacheza Division 5. Division 5 iko Rijo.
Siko county. County.
Iko Rijo.
Lijo yako.
Wako county.
Iko Rijo. Sasa tunabishana nini?
BBC ndio inaongoza hiyo group yenye wako na Maringo United.
Iko Rijo. Kwani Maringo iko?
Wako Rijo iko county.
Acha ujinga. Wako Rijo.
But hao ndio wako number 1 kwa hiyo nini yao.
Hao ndio wako number 1 na hata hiyo Maringo aliipiga 5.
Hai.
Na Maringondo iko namba 2.
But hiyo hata Maringo iko number 2 but wako Rijo.
Eh. Wako unbeaten, wako unbeaten.
Wako unbeaten so far. But hawa ni maplayer wenye hauwezi compare hata kidogo ile training, fitness, conditioning, kila kitu, hata
Fitness level, skills.
Whatever.
kila kitu. Alafu mnakaa mnapigwa. Na hiyo ni hiyo mi kwanza ina scream tu chenye tu AFC walifanya. Hiyo ni kudharau opponent.
Bro, hii ni cup tie.
So
Hakuna.
Cup tie sisemi mshindwe, but cup tie bro, team zinashindangwa cup ties bana.
ushindwe. Saa juu ni cup tie. So sasa wewe hauta hold maplayer wako accountable kupigwa game kali.
Na team kwa nini it was a loss na ilikuwa intended to happen. It just happened to a 5 tier side.
In a cup tie competition. Hiyo loss ilikuwa happen, ingekuwa tunacheza na timu yenye iko KPL, ingekuwa ni game ya KPL, tungepigwa the same way.
Kama mngekasirika kama mngepigwa na timu ya KPL.
Juu ingekuwa the same way, kwani saa hii tumefurahia? Si bado tumekasirika juu tulilose.
Sasa hiyo hata ni worse.
We whatever hiyo loss ilikamia, lazima tu ingekuja. And it just happened.
Haikuwa hapana.
It just happened, ilikuja kwa cup tie.
Mimi first of all hata siamini ati kwa ball mwenye anaitaka ndo anashinda.
Ndio
Na in this case hiyo na kulikuwa na concerns by the way za mafans wa Gor that except starting 11 na maybe maplayer kama wawili ama watatu, Gor imejaa maplayer wenye wako tu like quality wise, see they're not good enough. Hiyo ni concern yenye imekuwa na hata hiyo game ya Posta yenye ilikuwa hapa weekend yenye mlidraw, hiyo concern tena ililetwa that except starting 11 hakuna watu wanataka, hakuna quality like hakuna bench in short.
Hakuna bench.
Hata kitu ilinibamba na Gor ni kupeleka ule boy KCB on loan.
Gani?
Anaitwaje ule left back? Ume alitoka Bandari.
Siraj.
Siraj. Bro, Siraj anacheza ball.
But sasa
Siraj anaipiga. Na mimi sijui mbona Gor hajapata hiyo chance ya kwanza game.
yaani mwenye yako hapo bado sijui wanamuitanga aje, but huo fullback ni mdeadly.
Hakuna.
Hadi mwenye alikuwa amemweka kiti ni mbaya.
Na sasa okay, ni nini McCarthy aliona kwa hiyo kwa Siraj hakuna kwa fullback?
Sasa hiyo si ni Makadhe tu atasema.
Hiyo labda tumtext sasa.
Yeah, inamaanisha if a coach kama
Labda tumtext. Tena unajua hizo ni systems different na ni different times. Ni a lot of things that may happen tangu hiyo time. But anyway, Gor Mahia sasa hiyo mita 3 ya Mozzart ni tini.
Tuko na mingi.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza swali. Hii team iko na luck bibi.
BB. Iko hadi na Kismat by the way.
Waende hivi washinde.
Washinde nini?
Washinde hiyo trophy like hiyo luck.
Da.
Venye umesema hii ni cup tie. Si umesema ni cup tie. Waende washinde. Watamanage kucheza Confederation Cup.
Si ndio? Mbona washindwe?
Maybe wafukuza wa player wote.
Hawata manage kucheza.
Juu kitu ya kwanza transport. Bibi itamanage kuwalipia ndege.
Sasa
Ama hiyo ni Mozzart ndo inaingilia kati. Si ni nyinyi?
By the itakuwa history, by the itakuwa history juu
si chenye ita happen chenye hiyo time hiyo ikaweza happen kwanza ujue hiyo tu wakati ndo tunaweza jua kama wataweza au hawataweza.
Bro.
Hakuna juu kwani siku inaweza tokea sponsor hiyo time.
hatoke wapi?
Huwezi jua.
Labda Karaori tu ahurumie.
Huwezi jua. Juu si unajua bado hata kuqualify yenyewe inakaa mna do.
Manze.
But shit, okay, qualify kuna do, but hiyo do haikuangi enough hivyo. Like itawatosha ku travel, hotels, nini.
Mimi sijui but tena ni mapema, tuko round of 16. Tuko round of 16.
Wanaweza enda hivyo but ujue luck huwaga inaisha dakika ya mwisho.
Bro,
Tena hata Kismat tu hivi.
imagine ndo tena
Hadi Coventry walikuwa wamebahatisha bahatisha hapa juu.
mimi nilikuja kunotice kitu moja. Unaona hizi timu zetu local football hizi? Bro, as long as unaweza control ball kwa hizi pitch zetu, unajua ball.
Si uongo.
Na the moment huu msee unamweka kwa ile grao imetulia, ndiye anakuonyesha yeye anajua ball.
Sasa standard sasa. Lakini Gor Mahia wametubamba, walitubamba. Na BB Bread wanaingia round of 16. Sidhani fixture imetoka ya round of 16.
Bado.
So tuko here tukuona mahali watafika. Unaweza tuambia unafikiria BB Bread watafika hadi wapi? Ama kismat yao itaishia wapi? Tulikuwa pia na fifth round ya FA Cup kule Uingereza, na the biggest shock of that weekend ilikuwa katimu fulani kanaitwa Sunderland kakipigwa na Port Vale. Juu nadhani mafans wa Sunderland wamebambika kama wewe, wanasema hakuna mtu tutauliza.
Si. Mi nilisema this is a cup tie competition.
Bro.
You either win or lose.
Okay. Sunderland losing to Port Vale naweza sema juu hizi clubs zimepatana.
Unataka kusema
Okay, hizi clubs si Sunderland imekuwa huko down.
Port Vale ni ya Championship ama haiko Championship?
Ah ah. League One. Sunderland before ipande bana imekuwa almost League 2.
But sasa unaona sasa bado kuna difference. Hii ni timu ya Premier League.
Okay, ni timu ya Premier League but how many players wameongezeka wenye wametoka relegation kutoka Sunderland?
Wengi.
Hawajaongeza pa players wengi.
Hii Sunderland yenye ilichukua kina Xhaka hii, ikachukua Xhaka, Brobbey. Au maplayer wenye wote walikuja.
Brobbey ametoka na relegation.
Brobbey, uongo.
Bro, are you sick?
Brobbey alisainiwa sama. Walisaini sijui maplayer karibu 9 hiyo transfer window yao.
Okay, ni sawa but unajua acha nikwambie BB haijawahi cheza na Gor, si ndio?
Haijawahi.
Kwa hivyo haijui Gor exact aje. But Port Vale ishacheza na Sunderland.
Wapi unaweza prove walicheza lini?
Nani
Bro, si Sunderland ilikuwa League 2.
But anyway, nani
Sunderland venye relegate yangu wa ligi ilienda mpaka si venye Saida County iko ilienda ikishukanga ikiendanga venye tu nini inaenda.
ilienda ikishukana.
Nini?
Ni club gani nyingine imetoka ligi juzi inaenda huko chini?
Leicester.
Wanaitango aje ile ya Leicester inaenda inashuka hadi Luton, kama Luton Town.
Leicester si ni kweli inaenda huko. Ona. So Sunderland ilienda ikishuka ikashuka ikashuka, ikaenda ikiendanga hadi huko chini. So imeanza tena kupanda. Ndio ikakuja ikafika ligi.
But anyway, tulikuwa na Fulham ikipigwa na Southampton. Southampton iko Championship. 1-0 at home kwanza. Alafu Leeds ikapiga Norwich 3-0. Tulikuwa na game ya Wrexham against Chelsea na kama si red card. Wrexham walikuwa wamefanya mathings.
Toa ndani.
Joao Pedro anaingizwa masaa yake anapiga bao mbili. Alafu Newcastle against Manchester City 3-1 to Man City, alafu 3-1 pia for Liverpool against Wolves. Na hizo ndo zilikuwa result za hiyo weekend ya FA Cup. Newcastle Man City. Hii Newcastle imetoka kupiga Manchester hapa juzi na watu 10. Same situation ya home. Na inaonekana saa zingine Newcastle wakipatana na mtu mwenye ako na ka quality zaidi na anakubali kutulia, wanalemewa.
Wanalemewa.
Juu Manchester tulijaribu kukimbizana nao.
Blow for blow. Newcastle ukienda blow for blow na hao huwezi. Na ndio maana wanapiganga timu.
Walitupiga sisi wapi?
Wanawa.
Lini? Wewe lini ulisikia Newcastle imepiga Liverpool isipokuwa hiyo cup ties unasema?
Exactly. Kwani vile ongelelea nini?
Nimepiga Newcastle bao ngapi?
Ngapi?
Nikiwa in my worst forms, ni ukweli?
Hapa juzi.
Kwani mimi naongelelea lini? Si hiyo time?
Kwa hivyo unaongelea cup ties na umesema cup ties ni acceptable.
Bro, Newcastle na Liverpool ziko on the same level.
Haijalishi.
Wacha ujinga. Jifunze kureason.
Hakuna.
Sasa mnaulizananga nini?
As long as ushaleta stories za oh unaweza jitetea oh nyenye nyenye oh kuki na meza timinywi, wacha ufala.
But
Salah, hadi Salah alijikumbusha kufunga hii weekend.
hadi Salah alifunga, ndio ujue hizo game zilikuwa
Ai, ndio wenyewe
Bro,
ndogo.
ujue Wolves ilikuwa mbaya.
Salah amekuwa akifunga.
Hajakuwa wacha kusema amekuwa
Oh bro.
Okay, sawa.
alifunga juzi na sasa amefunga hii ya Wolves. Hizo ni game mbili.
Sasa si ndio hiyo anafunga mabao.
Relax yourself.
Acha usijaribu kwanza kutuambia he is back.
Calm down. Calm down. Calm down.
Salah is back.
Calm down my friend. Lakini hata niliona akichenga maajabu. Kwa mara ya mwisho niliona Salah the complete dribble ilikuwa kitambo. Naona kama sasa
Okay, Salah amekuwa na pressure mingi kwa kichwa yake. So, yeah.
Pressure ya nini?
Kusukumwa na club. Unajua kuna vitu zinaendelea kwa background hatuwezi jua.
huwezi jua.
Anasukumwa atoke.
Si kutoka, like anapigwa pressure na club. Alafu amepewa new role Liverpool.
Gani?
Ya Slot ati asaidie kudefend. Hiyo ni upuzi.
Sasa
Si tuna track back. Kwani hajui ku track back?
Track back nini? Last season yenye yako track back alitubebea ligi.
naye aliwabebea by the way, si uongo.
Si ndio? Sasa mbona unamforce track back?
Si ndio tuanze nyuma?
No.
Sasa kama hata watu wengine wenye wanafaa kutrack back akina Gakpo ni bure tu.
So Salah anafaa track back. Hata Gakpo arudi ya track back lakini Salah asirudi.
Salah huwa anarudi.
Siku hizi anarudi. Siku hizi unakapata huku nyuma kana. Alafu kitu nini bo? Acha nikwambie. Kuna siku yenye Kerkez atakuwa mbaya kuliko Robertson. Sikudanganyi.
Hey, Robertson aliweka bao. Ni ukweli na ni fact. Ni ukweli by the way. Lakini maybe with time.
Time gani?
Si time. Si ni season ya kwanza ya Kerkez.
Kama Robertson akiretire.
Si ni season yake ya kwanza Liverpool.
Of which season ya kwanza Slot angeacha Kerkez learn from Robertson.
Robertson kweli. Hapo uko na point. Hapo nayo uko na point.
Rather than ati sasa ati sasa Robertson learn from Kerkez.
Kerkez ndo amebench. Kerkez amebench Robertson.
Ah. Bro.
By the way,
Maybe wako chare kuna kitu anaonanga kwa kake zenye wewe hujaiona.
Bro, kama
hata mimi naiona, si ni ile kitu yenye tuliona Bournemouth sisi wote na kila mtu akamtaka.
Hiyo.
Lakini angefaa kubench Robertson. Lakini Robertson bado alikuwa na.
Alikuwa anawauza.
hakuwa atuuza. Robertson he only had one bad game.
Lakini mimi sikumbuki akiwa na blunder. Mimi sikumbuki akiwa na blunder mingi.
He only had one bad game against Arsenal. Sawa?
Nani alikuwa anamuua?
Hiyo yenye Saka alimuua.
Kai Saka alimuua.
Hiyo tu ni siku moja mtu alikuwa na bad game. Slot akaona nyenye nyenye na hiyo kipara yake.
Lakini Kerkez anaweza kama shike baadaye, lakini obviously si sana.
Yeah, but si sahi. Kerkez anahitaji season kama tatu.
Kweli.
Kudefend anajua, but positioning yake ni very poor. Sa 1v1 Kerkez ni ngumu. Kumkata 1v1 ni ngumu.
Ako huko right ama left?
Left back.
Left.
But unaona the moment like
Mwanzishie kunya game yetu.
The moment amepatana na Amad.
the moment like hata si Amad. Unaona Bournemouth against Liverpool. Bro, pasi ilikuwa inapigwa cut hapa katikati yake hapa.
So unataka aguze handi?
By the way, mmefungwa bao mbili.
Si handi, like position yake ni poor. Like Anaenda kumaki nje, anaacha space hapa.
Ya defending. Badala acha afinye ndani.
Sawa? Na obviously huyu msee akipewa ball hapa, lazima atakuja. Kwa hivyo maka hapa. Wachana huko nje. Ball zilikuwa zinapigwa hapa, tunapigwa bao. Huo msee.
Lakini Robertson alipiga bao ya maana.
Ai sana. Na unaona kusema kufurahia ati kuja celebrate.
Mshale.
Zi, aliona kama
Sasa ati yeye amekuwa player wa cup sasa. How the mighty have fallen.
mimi naweza piga slot hivi. Huko I wish Iran wafanye mambo.
Aya. Ligi ishe.
Si ligi, irushe tu kwa slot solo.
Oi, uko na machungu yo.
Kwa hiyo kipara yake. Kipara hasira. Kijana yangu.
Bro, kake za juu kucross.
But ujua ni professional footballer.
Chelsea nao walikuwa wameshikiliwa na Wrexham 2-2 in regular time. Lakini pia Chelsea wali come back mara mbili ndio wapate hiyo nini ya extra time.
Ushindi.
Wapate hiyo extra time mara mbili.
Some good goals. I mean hata a good goal from Garnacho. A good goal. Captize ni za captize players.
Kinda tap in though, but good goal.
Ah, ile ingine yenye alisukuma inapiga mpaka chuma inarudi grao hadi hakuna mtu anajua.
Kama ya Dugari ama.
Ah, sianza story ya Dugari.
Kwanza niliuliza hiyo story ya Dugari na niliambiwa ni uongo.
Ah, mimi niliambiwa ni ukweli. Ah, ni uongo.
Ni
Mbona
Mimi niliambiwa
ukweli bro.
umeshtuka hivyo?
ni uongo.
Like ni juu umse hata information tofauti, watu wa tofauti.
Mimi niliambiwa ni ukweli.
Kuna kitu kama ile happening.
Kuna dem aliniambia alikuwa anaishi Ungwaro hiyo time na aliwahi sikia kitu kaa hiyo.
Aliwahi?
Sikia.
Sikia.
Bro, na zenye zasikika si uongo. Mimi najua nilikuwa hiyo game.
Hakuna. Mimi mwenye niliuliza aliniambia posta haikuvunjikanga.
Cheki. Hiyo game
Kwa mwenye hajaona hii story, kuna jamaa ati
post ilidu.
But alisukumaga mleto
anaitwa Dugari.
Yeah.
ikapigaga chuma ball, but si ati hii na hii kaenda, ni kuanguka kipost kiliangukaga.
Chuma ikavunjika.
Lakini bado si ni mleto.
Si umeona ilikuwa uongo?
Ah!
Ah!
Bro, mimi nilikuwa
Si umeona?
Huyu jamaa ni wa exaggeration.
sikiza, mimi nilikuwa na watch hiyo game, sawa? Naweza kwambia ilikuwa timu gani na gani.
So uliona chuma imevunjika?
Ah, usituambie.
Hakuna shida, ushatuambia Ungwaro X.
Sawa.
Wewe ukaa ukijua.
Na Ungwaro X.
Kangore X versus Kakamega. Ilikuwa toka Kaka. Ilikuwa toka Kakamega hiyo team.
Ilikuwa ya Kakamega.
Bro, ilikuwa jitaka tu Kaka, mwenye timu alikuwa itango hivyo.
Ilikuwa tuna watu.
So team ni ya Kakamega iko
Pana, si timu ya Kakamega bro.
Na nini?
Timu inaitwa Kaka Kakamega hivyo.
Uko na bado za Airtel.
Naelewa wewe ndio hii sasa ndio ielewi.
Hiyo team ilikuwa mbaya, acha nikwambie hiyo Kaka.
So watu walikuwa wanatoka huko nini wanakuja hiyo team.
Bro, mimi nakwambia Dugari alipiga kitu.
Dugari sasa alikuwa anacheza Ungwaro X ama Kaka.
Ngoro X.
Sasa wewe mbona ulisema aligonga nini chuma?
Ati hii na hii kaenda.
Bro, si easy ya juu.
Na si ndio nasema hii na hii. Si ndio ikaacha hii na hii.
King. Bro, eh.
Ah, kwenda huko
Sasa mmoja aliniambia hiyo ball ilipigwa ndio, lakini haikung'oa post. Kipost ndio kilidunda.
Lakini sasa ni power.
We jamaa na nilikwambia kuwatetea inakuwaga ngumu nyinyi.
Acha ujinga, jamani wa exaggeration. Jamani wa exaggeration.
Bro, ni sawa basi.
Ama ulikuwa ndani ya story isingeulizia sasa in details.
Wewe uli confirm.
Au demi aliniambia alisikia story kama hiyo ya ati post iligongwa, sijui ni kuna part ya chuma ilianguka.
Alikuwa anasikia.
Hiyo tu.
Ni post ilidunda.
Sasa ndio hii ingine sasa yenye ina make more sense.
Hii sasa si ndio hii post hivi ikadunda.
We kwani hiyo post ni ya makaratasi?
Uone imagine ndo ugonge kitu hii na hii ivunjike hii iende, kwani
Kama hadi si ground yetu tukitumia post za mti.
Bro, amepiga hiyo center graphic.
Hey, yeah.
Hey.
Center off.
center of do center ngoa.
Gravity iko hapo katika hiyo kitu nakuja mleto.
Ati graphic.
Hakuna chaka kutu wewe sasa wewe umekuwa muongo.
Oh, acha ujinga. Wewe ni muongo wewe, acha ujinga.
Haya.
Ama kwa cabinet ya nani?
Hiyo time nilikuwa
Kaongo.
Lazima iflood.
fan wa hiyo Kaka. Juu ilikuwa na maplayer wengi wanapiga ligi saa hiyo.
Lazima si lazima iwake.
Isa kaja si lazima iwake. Kwa hiyo cabinet yake lazima iflood.
Wewe kwanza nyinyi ndio mko na Isa kiti hapa kwa hapa Isa kaji.
Me the only thing nishaiona almost similar na hiyo ya huyo Dugari ni ule mori alikuwa anaitwa Gaucho wa huku. Unajua sasa hizo enzi jamaa iko imekujaga juu hii ni ya kukuja. Gaucho hii grao hii hapa kwa chief ashaipiga. Ashaianziwa bola gola seven aside. Hapana, sikiza.
Si nasikiza.
Ashai gola anaanzia ule, anarudishia gola, gola anaikanyaga hapo mbele yake, anakanyagia sasa Gaucho.
Ngoja sasa Gaucho
Gaucho sasa ni striker.
Gaucho ni.
So si tulikuwa tumefall huku. Alafu sasa ni kuanza tunaanza. So ile
So huu ni gola wa opponent. Huu ni gola wao.
wao si tulikuwa tumeletwa. So gola wao anaanzia ule, anarudishia gola, gola anapigia huyu defender, anarudishia gola tena, alafu gola anaipiga hapo mbele, defender anacheza dummy ball, inapata Gaucho, anagongea. So hiyo ball mimi number 5 Si, wacha sasa nikuexplainie na hizo numbers ndio uelewe. Mimi number 5 niko mbele ya Gaucho. So Gaucho ndo acting number 5. So si Gola amepigia ule, amerudishia Gola. Gola akapigia number 5. Alafu number 5 akaikanyaga akaondoka.
Kaiset.
Gaucho akapiga shot.
Akiwa half yao sana.
Akiwa huku. Ikaingia ile side, alafu sasa si unaona post imewekwa kidimanga.
Ikatoka na kimara.
Ikatoka na kidimanga kikaenda kwa wenyewe huko kwa mabati.
Kai.
Hiyo ndo the only thing nilishaiona weird.
Kwa hiyo Shaolin Soccer. Kwa hiyo alilipua
Kineti kikatoka. I mean sasa kidimanga kenye kimeroliwa kwa kikatoka kikaenda kwa keja wenyewe huko kwa mabati, kikaingia kwa keja.
imeroliwa kwa nini? Kikaingia kwa keja.
Kwani bro, kwani mabati kaa hii ikikuta joint? Kwani unadhani kidimanga kinatoshana aje?
Sasa kidimanga kibigi hivi kimeroliwa kwa neti, boli inaipiga, inazunguka, inatoka,
Eh. Kwa kina Papa direct.
Inapiga ila hivyo ni kafia.
inaenda inaanguka kwa nyumba ya mtu, inabomoa mabati.
Inaingia kwa keja.
Kwa kina Papa direct.
Sasa ikuwa kwa kina papa. I think ni hiyo shule iko hapo kwa kina papa. Uliza, ulizia, ulizia hizo hadithi.
Yala ni noma kuliko ya Duga.
Hii ni mbaya, ni mbaya kuliko ya Dugan.
Ulizia, taambiwa.
Mi kitu mimi nishaiona ni mtu alipiga ball ikalipuka, hiyo tu, ikapasuka. Hiyo tu ndio nishaiona.
Unapiga juu inarudi kaa ina hewa.
Lakini wao alipigishanga post ya stima. Venye unaona ile post hapo kwa papa, alipiganga hiyo ball akamiss post juu goal post ikaenda ikapiga hiyo post ya
Ya stima.
stima, ball ikapasuka. Na hiyo tu ndo ball ilikuwa, ball ikaishia hapo, kila mtu akaenda. Hey, hizi zenu hizi, mko na mashauri soka
Bro, mtu anapiga ball juu inarudi kama ina hewa.
mingi mingi. Mansfield Town ilipigwa 2-1 na Arsenal, na kila mtu sasa wa Arsenal anatupostia video za ule jamaa wao anaitwa aje? Dowman.
Akatoi.
Max
Max Dawson. Ni Dawson.
Max Doman.
Doman.
Oh.
Doman. Tutaona.
Mi nataka Arsenal.
Wafanye nini?
Ni poa.
FA.
Ni poa, ni poa.
Nataka Arsenal.
Na sio
Wameongea mbaya sana.
Before upate Arsenali uko na Galatasaray midweek, tuko na game za Champions League inarudi katikati ya wiki. Galatasaray watakuwa na host Liverpool kule hivyo Ahera. Unaita Jehanam.
kumbe hata ni kuenda mnaenda.
Eh.
Tena.
Jehanam 8:45.
Iko na umanda we?
Si ndio?
Si sahi ni KO. Alafu Atalanta itakuwa inapatana na Bayern Munich kule hivyo Italy.
Oi, au kametoka.
Alafu Newcastle wamepewa vijana wa Lamine Yamal na Marcus Rashford atakuwa anarudi Uingereza. Barcelona will be in town. Atletico Madrid wanapatana na relegation bound Tottenham.
Huhu.
Mashallah.
Oi.
Hadi Spurs ipigwe na Atletico tena kuja ipigwe na Liverpool.
Alafu ikuje pigwa na Liverpool na imetoka kupigwa na Crystal Palace. Leverkusen wanapatana na Arsenal, alafu tuko na vijana wa Paris Saint-Germain. Tutakuwa na rematch ya Club World Cup.
World Champions
World Champions watakuwa wanapatana na PSG against Chelsea, Real Madrid for the seventh time against Manchester City, Bodo Glimt wamepewa Sporting CP, na hizo ni games za Wednesday. Tuko na Premier League pia, but tunaweza malizana kwanza na predictions za Champions League.
za Tuesday.
Galatasaray. Very ready for Tuesday. Galatasaray versus Liverpool.
Sasa wasikuje na hizo vitu wanashanga.
Fit sana mambo.
Juu wataibika. Huko tunawapiga tatu.
Taki.
Nyinyi mtawapiga tatu.
Taki.
Wow.
Stadium yao zinaitwa ni Rams Stadium ama Rams ni ya Besiktas.
Basi ndio walikuwa wanafanyanga derby.
Wakishakula tatu huko, Anfield watakuja kule tano.
8-0.
Lakini kila mtu anaruhusiwa kuwa delusion. Kila mtu anaruhusiwa.
Delulu is not the Solulu.
Delulu in your case is the Solulu. Galatasaray Liverpool.
Bro, Osimhen asubuhi.
Simuhen. Haya, tuko na game ya Atalanta versus Bayern Munich.
Asubuhi. Ah, Atalanta 3.
Luis Diaz.
Kupigwa.
Kuwawa, si ndio?
Luis Diaz.
Olise.
Luis Diaz early in the morning. Haya, Newcastle, hizi za Tuesday.
Hizi ni za Tuesday.
Newcastle Barcelona.
Bro, Newcastle.
Cha ujinga.
Yamal.
Newcastle asubuhi.
Haya, Atleti versus Tottenham Hotspur.
Atlet Griezmann.
Spurs.
Hey, kuna mtu anaitwa Sørloth amewaka moto kuwaka.
Wakiwa na nani na Lookman, lakini huku hawezi asha moto, watapigwa na Spurs.
Wako home.
Watapigwa kote home and away.
Harambol.
Spurs is guys, Spurs. Haya, we shall be here.
Harambol. Igor Tudor atapiga Harambol.
Igor Tudor kwanza hajiwezi. Hiyo timu anaituma relegation.
Haya.
Leverkusen Arsenal Wednesday.
Guy, Leverkusen asubuhi, Grimaldo.
Bro, hiyo ni kitu ya kuuliza.
Leverkusen Arsenal.
Si Leverkusen anapiga Arsenal 3-1 first leg.
Grimaldo. Grimaldo all day, free kick moja imeenda shule. Si wachana zile za Pilao ama za Szoboszlai.
Leverkusen itapigwa 4.
Sawa.
Haya, PSG versus Chelsea.
PSG.
PSG Chelsea.
Ai. Usman Ballon d'Or. All day.
Alirudi jajabu.
Si ndio ati ama alirudi na wakapigwa tatu. Kama fala na Monaco.
Madrid City.
Madrid guy.
Ako.
Lakini Tchouameni anacheza vizuri.
Man City 2-1.
Man City to win. Hata mimi naona Man City ikishinda. Haya.
We endelea kuona.
Bodo Glimt Sporting CP.
Sporting.
Bodo.
Tunataka hiyo Bodo hiyo ni kama saa BB bread.
Bodo ni BB bread wewe.
Hakuna.
Luck finally ends.
Bodo si luck.
Bodo si luck.
Hey bro, Bodo ana win games.
Bodo ni kuiva.
Sawa.
Bodo ni kuiva.
Sawa.
Haya. Tuingie English Premier League inarudi huyu weekend.
Ayo weekend itabamba.
Huyu weekend tuko na game big hapo kwanza hadi ya Liverpool na Spurs, lakini tunaanzia on Saturday.
Hiyo ni game ndogo.
Saturday tuko na Burnley against Bournemouth, alafu Sunderland itakuwa inapatana na Brighton. Arsenal wanapatana na Everton saa mbili unusu.
Aya ya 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 ya.
Magizgiz. Alafu tuko na game big ya Chelsea against Newcastle, alafu second kwenye table tutakuwa na London Stadium West Ham against Manchester City. Sunday inaanzia mapema 5 jioni Crystal Palace na Leeds, alafu tutakuwa na Manchester United third against fourth, again ni Manchester United versus Aston Villa. Alafu Nottingham Forest game big pia against Fulham, alafu the match of the weekend itakuwa ni Liverpool wakikama up against Igor Tudor Tottenham Hotspur. Monday Night Football Brentford versus Wolves itakuwa inamalizia match week 30. Tuanzie na predictions hapa za Arsenal versus Everton.
Everton 1-0.
Nani anafunga hiyo bao? Hebu kwanza waambie.
Ilimandia.
Kiliman.
Ilimandia all day.
Early in the morning.
1-0 dakika ya 90 plus.
Ai.
Na bisi wadangani. Hiyo game wanapigwa kama kimoda ameenda kujinyonga.
Mlio.
Mimi
Hatuna mia mia, so asijaribu kujinyonga please.
Tunamuonya tu.
labda anyonge ile ya washerati lakini asichukue uhai.
Hatuna mia mia.
Haya, Tarkowski kichwa kona. West Ham versus Man City.
Guy. Pep all day.
Usikii hata ku triple captain Haaland.
Pep ine.
Wala oh jajab. Wala West Ham Man City.
Triple captain Haaland.
Hata nishakiuza hicho king'ombe kingamia. Haya, United Aston Villa.
Bro. Unasikia mtu anaitangwa Tammy Abraham.
Huyo Father Abraham.
Anapiga wahead moja, alafu pande ingine siwezi score, apige ingine moja 1-1.
Jamaa yetu siku hizi ameiva wa predictions za draw.
Mbeumo to score, Bruno to score, Amad to score.
Kwanza Mbeumo ni fraud.
Tatu.
One day tutaongea mambo ya Mbeumo. One day we shall talk about Mbeumo.
Tatu. Tatu. Si ni kukuja wanakuja.
Wananjoo.
Ni revenge ya Kenya Morgan Rogers alitufanya first leg.
Wananjoo. Wananjoo.
Revenge.
Alafu tuko na kwanza alitufunga bao ingine ya uongo.
Revenge.
Liverpool versus Spurs.
Aya, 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 Richarlison. Shika ukufe na atoe jezi afanye kale kaivi.
Kangoeno.
Ha, wewe.
Kangwete. Liverpool Spurs.
Spurs wasikam juu Igor Tudor hiyo kichwa yake ndaipanda nyasi.
Wallahi.
Liverpool 5 Spurs 1.
Mtafunga 5 na hao kina Salah.
Nani to score? Nani to score?
Score.
Hugo Ekitike wa Mateke.
Ekitike ni bao 2 brace. Mo Salah moja.
Pena.
Dominic moja. Sawa?
Free kick.
Mac Allister.
Ai, kwani Kavitsa ukahesabi?
Kavitsa hat-trick ya assist.
Flo atapiga assist.
Hat-trick, ndio.
So tum triple captain.
Mbio mbaya.
Sawa.
Kati ya na Mac Allister watashare bao moja. So sijui na atafunga kwa wawili.
Kati ya Florian na Mac Allister.
So umesema 5-3.
5-1.
5-1.
Oh, so mtafungwa.
Na hiyo side nyingine nani atafunga?
Hiyo side yao si Ngwete man.
Ngwete man.
Unajua jamaa kwa Kispat na Liverpool sana.
Atakuwa na harufu yenu.
Anaingia saba anafunga tu kichwa ujinga hata ijielewi.
Anakuwa na namba ya Alisson. Ni kuzoea Alisson.
Cinema bro.
Nikawa ametoka mahali pamoja.
Cinema bro.
Area moja.
Huko mtaani majirani.
Haya. Uko favela.
Anakuwa amempigia hesabu.
Ah, hapana, hao sio favela saa hii.
Wewe ni wewe wa favela?
Ah, kimoda.
Tena chamanwa.
Sasa hiyo mtu wa favela ni Lingard huko Corinthians.
Na pang pang pang.
Walai, Lingardinho bana.
Lingardinho bana alikimbia kule Brazil lao.
Kalikuwa kanafanyanga hivi.
Early in the morning. Ambia watu kwa heri yote ndio.
Jamaa tu watch, subscribe. Pia mtu follow social media zetu zote. Lakini sana sana wa ma images, atawapiga picha safi.
Venye inafaa. Ambia watu kwa heri.
Kila mtu tu stay safe, stay on a safe place, on a safe space through this seasons za rainfall nini, wenye wanaomboleza tunasema pole, wenye wameachwa na wapendwa wao, and as the football fraternity ya Kenya under Game na Ngoma tunasema condolences kwa familia ya Engin Firat. Football is my drug, Manchester United are my dealers, Old Trafford is our idol, England is so bright.
Sasa pumua.
Nini?
Ah, wewe usijali. Unajua kwanza juzi tuliita Messi huko ndo tumwambie Ronaldo ni GOAT. Sisi kama Trump.
Uko stay tu.
Like hatujali. Like tulimwambia kama ndio tukwambie in your face Ronaldo ni GOAT.
Boom. Tupate kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. Kumbuka t-shirt zetu bado ziko on sale. Unaweza itisha mali yako na itakam quick fast. Rangi ni zote.
Sana.
Hata wale wa rainbow ukitaka ya rainbow utapata. Mali ni yote. Love football, live football. Acha kuliangalia hivyo. Peace bwana, peace. Stay safe bana. Stay safe, stay safe.